Album ya Roma Mkatoliki inaitwa Nipeni Maua Yangu. Nipeni Maua Yangu ya Roma ina ngoma 15. Ngoma moja tu haina kolabo. Mimi ni Nani? Hiyo ndo haina kolabo. Ni track namba 14 ndo ambao haina kolabo kwenye album ya Roma. Wow. Even Celebrities ishe kutoka. Yuko na Maua Sama. Na hii nasikia harufu yuko na Chidi Benz. Ilishawahi kutoka pia. Kwa ngoma 12 ni mpya. Ngoma 12 ni mpya kwenye album ya Roma. I think ni album ya Roma ya kwanza. Roma mimi namuunganisha kwenye aina ya wasanii wa hip hop ambao wameamua kufanya biashara ya muziki. Ameamua kukaa upande wa jamii, kueleza matatizo yaliyopo kwenye jamii, kuiambia serikali, sio kukosoa. Kuiambia serikali kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hiyo sio kukosoa. Hiyo ni kuipa taarifa serikali, which is wasanii wanatakiwa wafanye hivyo kwa maisha yetu ya Kiafrika. Tuna matatizo mengi sana kwenye hii jamii yetu. Tuna matatizo mengi sana kwenye taifa letu. Tuna matatizo mengi sana kwenye upande wa Afrika. Na watu pekee wa kusimama na jamii ni wasanii. Tunazungumza tu maji, umeme, yani vitu viwili tu. Maji, umeme. Nani wa kusemea jamii? Nani? Yaani wasanii wetu jamani, nyinyi mmepewa hizi nafasi na jamii kwenda kuwakilisha wananchi. Sio kwa ubaya. Kusemea matatizo ya wananchi sio kitu kibaya. Sio kwamba unafanya kosa, ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Semea matatizo yaliyopo kwenye jamii yako. Sio kwamba wa viongozi au serikali nakosea, kuwakumbusha kwa sababu vitu ni vingi. Ikumbushe serikali, sio kwa ubaya. Kusemea jamii sio kitu kibaya. Na usisemee kwenye engo mbaya. Hata viongozi wenyewe si wanaona jamani. Viongozi wenyewe wanaambiwaga na waga wanatekeleza kabisa wakiambiwa. Wakumbushe, kumbusha serikali kupitia matatizo yaliyopo kwenye jamii yako. Hiyo utaonekana ni mtu mwenye faida kwenye jamii. Kumbusha tu kuna moja, kuna mbili. Sio kwamba nakosoa. Shida ya wasanii wengi wanapokosea, njia ya kuiambia serikali matatizo, njia ya kuwasilisha, labda nitumie kauli hii, njia ya kuwasilisha ndio waga mbaya. Serikali inaendeshwa na binadamu kama wewe. Njia yako wewe utakayoitumia ya kuwasilisha kile ndio ambayo watu wanaipokea vibaya. Tumia njia nzuri tu. Semea jamii matatizo yaliyopo. Msanii ambaye unaonaga anasemeaga jamii ni Roma na Nay wa Mitego. Yaani ndio wasanii pekee ambao wanaweza wakasimama wakakaa upande wa jamii. Yaani wao wanachagua, wameshachagua upande, sisi tuko upande wa jamii. Umeme shida, huo ni ukweli. Maji shida, huo ni ukweli. Ajira tatizo kwenye taifa, hiyo ni kweli. Kwa nini ajira ni shida? Serikali inatakiwa kutengeneza mifumo ya vijana kujiajiri. Sio lazima serikali iwaajiri. Watu waajiriwe. Kodi kwenye jamii, kwenye biashara, mafuta kupanda, stuff, vitu ni vingi. Na mtu wa kuikumbusha serikali ni nani? Msanii, media. Ndio maana nikasema media na wasanii ni vitu ambavyo vinaendana. Media, wasanii ndio watu wa kuisemea jamii kwa serikali, kuikumbusha serikali, sio kwa ubaya. Tumia njia nzuri tu wa kuwasilisha kwenye serikali. Tumia njia nzuri kwa sababu wao pia ni binadamu. Kama unavyoumia wewe na wao wanaumia vile vile. Na sio kwamba serikali inafanya vitu vyote vibaya. Kuna vitu inafanya vizuri vingi tu, lazima ipongezwe. Kwa kwenye sehemu yoyote ile, kwenye kundi lolote ile, lazima kuwepo na watu wanaokumbusha na lazima kuwepo na watu wanaopongeza. Kuna wasanii wanapongeza, it's okay. Kina Harmonize wao wanapongeza kwenye yale ambayo serikali imefanya mazuri. Lakini kuna watu wanakumbusha kwenye ile ambayo serikali bado haijafika, bado inasahau. Ndio kitu sehemu ambayo mimi nimemwona Roma, nimemwona Nay wa Mitego amesimama na jamii. Kwa kikweli Roma ameshaamua kuchagua upande ule. Sio kitu kibaya. Hii ni sanaa. Yaani huwezi kumwambia Roma usikosoe jamii au usikumbushe jamii wakati anaona kuna matatizo. Hiyo ndio democracy. Democracy faida yake ni ndio hiyo. Kwa wapo wanaopongeza kwa yale mazuri na wapo wanaokumbusha kwa wale ambao hajafanyiwa kazi na serikali. Hayo makundi lazima yapo kwenye jamii. Hamwezi kuwa wote upande mmoja.
Haiwezekani. Na ndio maana leo kuna chama tawala, lakini kuna vyama vingine vingi tu. Kwa hiyo lazima wawepo watu wa vile. Kwa hiyo kiukweli, shout out sana my brother Roma. Mimi nimesikiliza Dabi, nimesikiliza ngoma ya Dabi vizuri kabisa, nimeisikiliza. Nimeelewa nini analenga Roma. Lakini nimesikiliza baadhi ya ngoma zingine ni nzuri. Kiukweli shout out sana my brother Roma. Na nije sasa kwenye kile kitendo. Kwa nini nilisema muziki wa hip hop umelala? Umelala kwa sababu wasanii wameamua kulaza. Yaani wasanii wetu wa hip hop ndio wameamua muziki huo hivyo. Na ndio maana kuna wasanii wakubwa wameshangaa baada ya Roma kupost clip ya kipande cha video iliyopo kwenye wimbo wake. Wanasema ni kiki. Hiyo ni attention kwenye biashara yoyote. Roma hajapost kasema nimekufa na kwamba hajafa. Feruzi alishawahi kuimba na ukimwi na anakufa. Alishawahi kufa miaka 10 na kitu imepita. Feruzi amekufa au ana ukimwi kweli? Sanaa. Yaani sanaa sometimes usichukulie serious sana. Hiyo ni sanaa anayoitumia Roma kwenye kuleta jambo lake. Katengeneza attention, kila mtu amejua Roma anakuja na nini. Kwa kiukweli wale ambao wanalalamika, na ndio maana wao mafanikio kwenye mziki hawana. Huu ndio ukweli. Mziki kwa upande wa hip hop Tanzania ni aina ya mziki ambao haujachangamka kabisa. Umelala, umedorora. Na hii ni kutokana na aina ya wasanii wanaofanya mziki huo. Na ndio maana leo tunamzungumzia Roma ambaye hayupo Tanzania miaka 5, still bado ana power. Still bado Roma ana power Tanzania. Na hayupo Tanzania. Na anafanya mziki hayupo, yuko Marekani. Ndio maana unaweza kuona msanii wa Bongo Flava wa kuimba kalalamika. Kwa sababu wanajua biashara ilivyo. Biashara ni attention, it's all about attention. Make attention, weka promo. Fanya attention, fanya promo. Hiyo ndio biashara ilivyo. Yaani wewe unakuja na biashara yako, unaweza kuwaambia watu bwana, hivi vitu nilivyokuja navyo havijawahi kutokea duniani. Labda wewe unauza viatu. Hivi viatu nilivyokuja navyo anavaa Ronaldo, anavaa Messi, anavaa nani? Lakini watu wanabaki, anavaa Ronaldo na Messi. Watu wanabaki wameduaa, wanataka kuviona hivyo viatu vikoje. Hiyo ni attention. Tengeneza mazingira tu watu wazungumzie jambo lako. Ndivyo alivyofanya Roma, sio dhambi. Mimi napenda sana wasanii wa vile, yani wasanii wenye uwezo wa kujiongeza na biashara yao. Hii ni biashara yako. Lakini kuna wasanii wana react. Unazingua sana hip hop. Unajua wasanii wa hip hop mna tatizo sana. Mnaamini kwenye misimamo ndio mnafuata faida. Na wakati kwenye misimamo ndio imesababisha mko hapo mlipo. Hakuna msanii yote mwenye misimamo amewahi kusogea. Misimamo ya hip hop. Mimi na misimamo, wana hip hop hatufanyagi hivi. Nimeona baadhi ya comment za wasanii wa hip hop. Wana hip hop hatuna vitu hivi. Vitu hivi wasanii wa Bongo Flava. Hao hao mnaosema vitu hivi wasanii wa Bongo Flava ndio leo tunaona wanafungua media, wanawaajiri ndugu zenu. Wanafungua lebo, wasanii wenu wanaenda kupewa kazi kule na nyinyi mnaomba collab kule. Wale wale ambao mnasema wana vitu hivi ndio wale wale ambao at least wana muziki wao unafika hata nje. Hao nyinyi mnasema wana attention, wana nini, sio vitu vyetu aina hip hop. Hao mnaosema wanakosea, wanafanya makiki manini, ndio ambao wameupeleka muziki mbali zaidi. Ndio hao hao ambao wamefungua lebo na ndugu zenu wamepata kazi pale pale kwenye hizo lebo. Wewe umebaki na misimamo, imekusaidia nini? Misimamo ya hip hop, misimamo ya hip hop. Utakula misimamo? Yaani unajua ni vitu vingine ni kujiongeza tu kwa kama msanii. Yaani kujiongeza tu. Roma amewin market ya hip hop. Amewini. Kaja na hiki kivideo kidogo kimetrend, umewin market bro. Umewini kwenye upande wa attention. Umefanikiwa. Kivideo kimeenda, umewachia album. Kila mtu anataka kujua kwenye album kuna nini. Si unanielewa? Hiyo ni akili ya biashara. Na uzuri wake sio kumlaumu mtu, kwa sababu sio kila mtu atajaliwa kuwa na akili ya biashara. Sio kila msanii atajaliwa kufanikiwa kwenye kuwin market ya biashara yake. Sio kila. Na ndio maana hata kwenye biashara za nguo, za viatu, za simu, kuna wengine wamefanikiwa zaidi, kuna wengine hawajafanikiwa zaidi. Wale waliofanikiwa wamewin market, wamejua kuikamata jamii kwenye biashara yao. Wasanii wengi sana wana tatizo Tanzania hapa. Halafu wanapitia maisha magumu sana. Halafu anabaki anasema nina misimamo ya hip hop, nina misimamo ya hip hop, nina misimamo. Hiyo misimamo inakusaidia nini? Utakula misimamo ndugu yangu. Kwa kiukweli mimi nimewashangaa sana wasanii ambao walikuwa na react jana wanamponda Roma. Mimi nimebaki nimeshangaa. Hao ni wasanii kweli? Wewe ni msanii? Na nikagundua nikasema ndio maana hawajafanikiwa kwenye muziki wao. Hauwezi kufanikiwa kuwa na mentality ya namna hii. Roma si mwana hip hop huyu? Si anaimba nyimbo zenye ujumbe na za kusaidia jamii. Si unamuona?
Kuna kitu kapungukiwa labda baada ya kufanya hili jambo. Lazima ubadilishe mindset wasanii wa hip hop. Tatizo la wasanii wa hip hop ni mindset. Kwa kiukweli shauri sana my brother Roma. Hii ni album ambayo mimi naamini itakuwa na vitu vingi sana. I think ni album yako ya kwanza. Ina ngoma 15. I think itakuwa ni album yako ya kwanza. Na mimi najua Roma una nguvu kubwa sana. Hicho nachokizungumza hawa wasanii wanaoponda. Still Roma hayupo Tanzania miaka 5, lakini bado ana power kuliko wao ambao wako hapa. Kitu cha kushangaza, wao wanatakiwa wajiulize sana. Jiulizeni sana hilo swali. Wewe uko hapa, yeye yuko Marekani miaka 5, si mingapi? Still ana power kuliko wewe ambao uko hapa. Roma ana power sana kuliko wewe ambao umekaa Tanzania miaka yote. Ni jambo la wewe kujiuliza. Ni kitu cha wewe tu kujiuliza tu kidogo. Kwa nini amewini market na hayupo Tanzania? Na ana nguvu hapa hapa Tanzania licha ya kuwa hayupo Tanzania. Akili mtu wangu. Shout sana my brother. Mimi sina doubt na hicho kabisa. Mtu ambaye anajua kutengeneza attention kwa ajili ya biashara, mimi sina doubt. Sina doubt kabisa. Kwa hiyo album ya Roma imekuja na mikwaju 15 na hatujamuona Stamina. Sijajua kwa nini. Na mimi kitu ambacho nimependa, nimeona kamshirikisha Nay wa Mitego. Hasa hiyo ngoma ndo ya kusikiliza. Yuko Nay, yuko AY kwenye ngoma moja. Ona itakuwa ni ngoma ya namna gani? Yuko Nay, yuko AY, yuko Roma. Ngoma hii. Hii. Nenda kasikilize hiyo album ya Roma. Kweli no doubt.